Dada. Dada. Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Niko nasemaje mimi hapa naitwa na nani? Mambwende. Sasa nilikuwa nataka tuzungumze kama hutojali.
Aya, zungumza nakusikiliza.
Yaani mimi hapa nilikuwa na nimekaa pale nikapita, sasa nilipopita nikasema dada yangu hapa tuzungumze maswali mawili matatu ambayo mimi kikawaida ambayo mimi nataka nizungumze naye kwamba mimi sina kiwanda cha simu. Sasa kiwanda cha simu hapo mimi nilikuwa nataka tuzungumze masuala yani ya kwamba yani swala la eti la simu zako kama zitakuwa hazifanyi kazi vizuri, speaker, mic pamoja na screen protector ni tengeneze.
Hebu ongea shida yako, mbona sikuelewi? Unanipotezea muda.
Mimi hapa dadangu, mimi sina kupenda, nikasema tuwe marafiki, alafu tukiwa marafiki ndio hivyo tuongee na wewe, alafu tu ni nani tu.
Hebu sema shida yako bwana, unanipotezea muda.
Mimi hapa si nimekupenda, sasa nikupenda si nikasema ni nani tuongee.
Kwa hiyo unanipenda mimi? Kuniona tu mara hii ushanipenda. Hivi wanaume mbona mna tamaa sana? Yaani wanaume mbona mna tamaa jamani? Yaani sasa hivi tu kuniona njiani eti unanipenda we kaka we mbona muongo? Ah! Hii eti nakupenda.
Dume jeuri.
Ehe, imekuwa vizuri tena leo roho yangu ilikuwa inanibugujika, lakini leo sasa imesuzika. Lisa, nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba, uwali na njegere, sasa nimekukuta. Haya, nipe kisa na mkasa cha kusimama na dume jeuri, na unajua dume jeuri anataka kuniolea dada yangu. Wewe mbona unapenda kujifedhesha? Wewe mbona unajiita umalaya katika vitu vingine visivyofadhilika? Shida nini ndugu yangu? Acheni njaa, au mnaona mibuzi ataendesha gari msimu huu?
Hivi wewe kaka umechanganyikiwa?
Sija
Nakuuliza umechanganyikiwa? Una akili timamu? Hebu niangalie vizuri. Niangalie.
haya makusudi Lisa.
Eh? Na uzuri wote huu nijitongozeshe kwa dume jeuri. Yule dume jeuri ana nini? Sasa kwa taarifa yako, huyo dume jeuri mimi simpendi, sio type yangu. Yeye mwenyewe ndo kanitongoza. Yeye mwenyewe ndo kanishobokea. Kwa hiyo yeye ndo mwenye malaya, lakini sio mimi.
Sasa mimi hapo dada nilikuwa sijajua kama yule ana shobodundo. Sasa sio kesi. Kuibiwa kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Mimi Lisa nimetokea yaani japo rafiki dada yangu we na dada yangu mna urafiki, lakini mimi nimetokea yani kukuelewa ghafla tu. Yaani hapa nilipokuja miguu yangu haina hata nguvu.
We chizi nini wewe?
Sasa Lisa, kuibiwa kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Mimi nilipokutana na wewe leo, japo nilikuwa na jazba, umenikera, umesimama na shemeji yangu mtarajiwa, lakini nimetokea kukuelewa ghafla. Au hivi nilivyokuambia miguu yangu haina hata nguvu ya kusimama toka nilivyokuona.
Hivyo wewe Mibuzi una akili timamu?
Wanasayansi hawajathibitisha.
Yaani wewe kwa akili zako yule dume jeuri alivyochizi, anavyotumia hela zake kwa wanawake. Mimi mwenyewe tu leo kanitaka, jiuliza na wataka wangapi? Unamwambia eti mdogo wako aolewe na dume jeuri. Au na wewe ndo unataka pesa tu kwa sababu kwenu maskini?
Tulia Lisa. Tuachane na maswala. Tuyajenge mambo yetu. Kama wewe umesema yule umemkatalia sawa. Yule ana matatizo ya akili. Wewe uone midevu yake ilivyokaa kama misharubu, ana misharubu kama nani ile brush ya chachandu ya mishikaki.
Ongea point na kusikiliza.
Pointi bwana, mimi kama ningekuwa mimi nilikuwa na
Ongea na kusikiliza.
bwana kama itawezekana Lisa.
Aya, ongea point.
Pointi yangu Lisa, mimi nimetokea kukupenda ghafla. Wewe mtoto Mwafrikasti bwana, mimi nimekuelewa Lisa.
Wewe nayo sasa unakula majani kama mbuzi. Wewe mbona kwa kama sio gentleman hivyo?
Gentleman ndo kina nani hawa?
Yaani mwanaume ambaye anajiamini.
Na sasa mimi najiamini Lisa, hebu tuangalie tulijenge ili mimi nimetokea kukuelewa wewe. Mimi nikiwa na wewe inawezekana hata njaa nisisikie.
Kwa unanipenda?
Sana Lisa.
Kweli?
Yaani mimi sielewi. Sasa hapa mimi naweza nikaondoka na kibiongo kama nimeficha nazi mbele kitu gani, tulia. Sasa inakuwaje?
Na mimi nakupenda pia.
Kwa hiyo jibu langu umenijibu leo hii.
Na sasa hivi yani bila shida yoyote. Yaani sisi ambao makonki wa hapa mjini, ukitongozwa leo leo unakubali leo leo, hakuna cha kusema eti kesho, sijui kesho kutwa. Yaani hapa jibu hapa hapa nakupenda pia.
Sasa basi niache mimi niende nyumbani nikajifikirie, nitakuja kukujibu. Au?
Ili kali mwenda azimu hili. Em toka.
Shoga yangu vipi?
Safi mzima.
Mzima. Sasa mbona kupigia simu yangu na upokee hii?
Shoga yangu, si unajua tena ubize mwenyewe nje simu ndani, si unajua tena.
Haya, unaenda wapi?
Naenda hapo bondeni shoga yangu.
Mwenzangu na mimi. Mwenzangu wewe ni kiguna njia, utulii.
We acha tu.
Hey, na hapo nimesikia unataka kuolewa.
Halo.
Shoga yangu ndo uolewa yule dume jeuri.
Shoga yangu yule mimi naolewa naye.
Sasa nikwambie, nimekutana naye mimi, vitu anavyoniambia hata sikuamini. Nikasema hapa nimpigie simu huyu. Nakupigia simu wewe mwenyewe upokee.
Vitu gani?
Ananiambia, "Oh, Lisa mambo." Nikamwambia poa. Unajua Lisa, kila nikikuona huwa nakupendaga sana. Yaani kama chizichizi ule. Yaani mtu amekaa na mimi, amesimama na mimi, anajingatangata.
Huyo yo.
Mimi nakupenda. Yaani mimi wewe. Nikamwambia wewe sema shida yako. Usinipotezee muda wangu. Yaani hapa nina mishe zangu za msingi. Ah, mimi wewe, mimi ninakupenda sana. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako.
Lisa anakutamkia maneno yule mtu. Ni maneno hayo.
Dume jeuri mtu. Wewe nao unataka uolewe na dume jeuri mtu? Dume jeuri ananiambia kabisa, Lisa, katika wanawake wote hapa mtaani wewe ndo peace kali. Na hizo nywele zako ulizosuka tumemetisha. Ah, ninavyokupenda. Yaani wewe mtaa mzima mzuri. Hebu mtoto, hebu geuka. Basi nikageuka. Upo kapagawa.
Sinaambie. Sasa mimi yule amekaa na kakaangu ameongea, mimi nimekaa na kakaangu nimeongea, nimekubaliana masuala ya ndoa hivyo ujue shoga yangu.
Kakako mibuzi.
Huyo ya mibuzi. Yaani ana furaha kama zote hapo nyumbani. Mwenyewe nina furaha kwa sababu gani? Yule baba ujue ana hela. Yaani muda huo tumekaa sijui tunaongea, hizo hela alizoniingizia kwenye simu hatari.
Mimi nilichoshangaa nataka nikuulize, kulitongoza mimi au kaishiwa hela?
We, usiseme masuala ya kuishi hela. Ana pesa yule baba chafu.
Dume jeuri.